Bwana Yesu asifiwe. Karibuni siku ya leo tukazidi kujifunza neno la Mungu, na siku ya leo tunaenda kujifunza kutoka kitabu cha Malaki 3 mstari ule ni wa kwanza na wa pili, na nitasoma. Angalieni, namtuma mjumbe wangu, naye ataitengeneza njia mbele yangu, naye Bwana mnayemtafuta atalijilia hekalu lake ghafla. Naam, yule mjumbe wa agano mnayemfurahia, angalieni anakuja, asema Bwana wa majeshi. Lakini ni nani atakaye stahimili siku ya kuja kwake? Au ni nani atakayesimama atakapoonekana yeye? Kwa maana yeye ni mfano wa moto wa mtu asafishaye fedha, ni mfano wa sabuni ya mtu afuaye nguo. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linatuambia kwamba tuangalie mjumbe anakuja, ambaye ni Yesu Kristo, anakuja kulichukua hekalu lake, na tunaambiwa atakuja ghafla. Atakuja ghafla, atalijilia hekalu lake ghafla. Tunaambiwa tuangalie sana, tutengeneze njia zetu, tutengeneze mapito yetu. Ni Bwana wa majeshi amesema hivyo. Na tunaambiwa tutawezaje kustahimili? Tutastahimilije kuja kwake? Tutawezaje kustahimili kuja kwake? Maana tunaambiwa ni moto, ni moto wa watu, ni mfano wa moto. Kwa hivyo atakapokuja atakuja ghafla. Je, tumejiandaa vipi? Je, bado uko katika njia ambayo haistahili? Je, uko katika njia ambayo haifai? Je, unampendeza Mungu na kuenenda kitakatifu? Je, unamwangalia Kristo na kazi zake? Tujitahidi ili tukaweze kumpendeza Mungu na kufanya yanayostahimili ili tukaweze kwenda na Kristo wakati atakapokuja kulichukua hekalu lake. Maana tunaambiwa atakuja ghafla, hatujui saa wala wakati, hatujui ni muda gani atakaofika. Ni saa yoyote mwana wa Adamu atakuwa anakuja kulichukua hekalu lake. Tujiandae, tujiandae wa Kristo, tujiandae ili atakapokuja atupate tupo tayari, ili twende naye katika enzi na mbingu ya milele. Mungu hawabariki mpaka kipindi kingine. Shalom.